Kwenye swala zima la mikopo ile, basi ifikie mahali riba zipungue pungue kidogo, manake riba ziko juu sana. Japokuwa ziko juu kulingana na muda wa mkopo, lakini kina mama hawa mkiwawekea riba ndogo na mikopo ile wakarudisha vizuri, nadhani the more turnover you have ndio more unatengeneza. Kwa hiyo nadhani hilo nalo litakuwa ni zuri. Ninatambua Benki Kuu iko katika kuratibu mambo hayo, lakini na nyinyi ni benki ya serikali, nadhani mtakwenda vizuri katika hilo. Nimepata taarifa kwamba TCB benki ambayo mpaka sasa kupitia dirisha la wanawake imeweza kutoa mikopo ya zaidi ya bilioni 22 na milioni 300. Naomba tuwapigie makofi sana. Na hii imefikia wanawake 6,327 ndani ya muda mfupi. Kwa hiyo ni juhudi kubwa ambazo mmefanya, napenda niwapongeze katika hilo. Na kwa upande wetu kama serikali tutaendelea kuongeza fursa za kiuchumi kwa wanawake kadri ambavyo inawezekana. Lakini kama hiyo haitoshi, serikali pia kufikia ile Juni 2020 walikuwa wametoa mikopo kwa wanawake, vikundi vya wanawake bilioni 93.3 ambavyo vilikwenda kwa vikundi vya wanawake 32,553, na hawa ni wanawake kwa nchi nzima, na hii ni takwimu ya 2020 Juni.
Tuna mikopo ya kila aina ya aina mbalimbali, tuna mikopo ya vikundi, tuna mikopo midogo midogo ya wakina mama, lakini pia tuna mikopo ya biashara, wafanyabiashara wa kati tunaita SMEs, lakini kuna wafanyabiashara wakubwa ambao pia tuna wakina mama. Baadhi yetu ambao tulikuwa kwenye kongamano mlionyeshwa, mmoja wa wateja wetu anaitwa Dr. Judith ambaye ana mteja wetu anafanya biashara kubwa sana na makampuni mengi, na ni mteja ambaye kwa kweli sisi tuko naye na tunamhudumia vizuri sana. Kwa hiyo benki hii ni benki ya serikali, benki yenu. Wateja wote na hasa wakina mama tunawahimiza sana kuja kujiunga na benki hii kwa sababu ni mkombozi na inatoa fursa nyingi sana za upande wa kina mama kwa ajili ya kuwaendeleza kiuchumi.
Bado kwenye mikopo ni lazima uwe na kitu ambacho hakihamishiki. Tukiangalia kwa mfano uwe na ardhi, uwe na nyumba au uwe na biashara kubwa. Na tukiangalia wanawake tunaongelea, sio wote ni kina Dida Vitengewea. Kuna wanawake ambao wanabeba makapu ya ndizi, wanabeba mihogo, wanatembeza. Hawa ndio wanawake ambao tunataka tuseme kwamba Tanzania ni nchi ambayo inaenda na mwanamke sasa hivi. Kama inaenda na mwanamke, basi tusimsahau mwanamke wa chini ambaye anaongeza sana kwenye pato la taifa. Na tukiangalia tunaposema mwanamke wa chini anaongeza pato la taifa, hizi pesa ndogo ndogo za hawa mama ndizo ambazo wajasiriamali wakubwa wanazikopa. Lakini hawa wanawake wanapoenda kutaka kukopa wanakutana na vikwazo vingi vikubwa.
Kina mama msikae nyumbani. Benki hii ina tuseme products au ina aina mbalimbali ya kaunti ambazo mnaweza kuzichukua kulingana na wewe mwenyewe. Benki hii unaweza kuanza kidogo kidogo ukakua, na mimi nimekuwa nayo. Kwa hiyo hakuna mama ambaye atashindwa kukua na benki hii kwa sababu nina uzoefu huo. Kina mama msikae ndani, jitokezeni mwende benki ya Tanzania Commercial Bank muweze kunufaika na mikopo, na hawatoi tu mikopo lakini pia wanatoa elimu ili kusaidia kuwekeza vizuri zaidi.